Hello, habari zenu ndugu zangu, kama kawaida Mahenge Junior, leo nimerudi tena kwenu kuwakumbusha, hili ni jukwaa huru ambalo tunakumbushana mambo mbalimbali. Naamini wewe unafahamu, ila mimi nakukumbusha tu katika kuweka mambo sawa. Lakini leo hii ndugu zangu, nahitaji tuzungumze kuhusu wasomi. Nataka nizungumze na wasomi. Kama utakuwa umenisikia wewe ni msomi, basi nataka nizungumze na wewe. Lakini vingine na sisi wengine ambao hatujapata elimu tunategemea wasomi. Mimi naamini elimu ama wasomi ni watu muhimu sana katika taifa lolote duniani. Mtu unapokuwa msomi, maana yake una heshima ya kipekee. Lakini kitu ambacho nasikitika sana katika nchi yangu ya Tanzania, kuna baadhi ya wasomi elimu zao hazina manufaa kabisa kwa taifa. Yaani elimu zao mara nyingi zinalenga kwenye kubomoa, sio kujenga. Lakini sio wote nazungumza, kuna baadhi, na ndio nataka nizungumze nao ama niwazungumzie zaidi hao baadhi. Lakini leo wale wema nitawazungumzia wawili tu, kwa mfano wa kwanza, halafu nije nizungumzie wale ambao wanapenda kuliingiza taifa kwenye matatizo. Kwa mfano wa wale wasomi ambao wanajitambua, kuna mtu mmoja anaitwa nafahamu kwa jina la anaitwa Thabiti. Yule Thabiti ni kijana mdogo sana, ukimwangalia umri wake ni mdogo, lakini ni mtu ambaye ana elimu pana sana. Mimi nadhani kama watu wa serikali mnanisikia, basi yule kijana anafaa sana kwa taifa la Tanzania. Yaani anatufaa kama atapelekwa kwenye kitengo fulani, huenda akatoa ushauri wake ukasaidia kuipeleka nchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yule bwana ni kweli sio kama yeye ni Mtanzania kama sisi wengine, anaona changamoto za nchi yetu, ni mtu ambaye anajua nchi yake vizuri sana. Yaani kiufupi ni mtu mwenye elimu pana, lakini ukimuona wakati anatoa maoni juu ya chochote kile kinachohusiana na masuala ya maendeleo, masuala ya siasa, yani yeye katika kuchambua kwake a pick side, yani azungumzii upande mmoja tu kwa sababu yeye anapenda huko. Hasara na faida. Sasa anakuachia wewe msikilizaji ama mtazamaji uchague ama uamue ama ukubaliane na sehemu gani. Sasa msomi wa namna hii ni mzuri sana, yaani yeye anakueleza. Kwa mfano ugonjwa wa tuseme wa malaria, kuna dawa tano, anakupa uchambuzi ili tibu malaria, utibu malaria yako utumie dawa tano. Dawa ya kwanza anakupa hasara na faida, ya pili hasara na faida, kwa mpaka zote tano unamaliziwa, then wewe ndio uamue ni ipi uitumie. Sasa yule kijana mimi nimempenda sana kwa sababu nimefuatilia mijadala yake mingi sana, nimeona hata kama anaikosoa serikali anaikosoa kwa upeo, yani hata mtu ukikaa pembeni unaona kabisa kwamba hapa ameikosoa serikali na ametoa njia za kupita. Yani anaweza kaikosoa serikali lakini anatoa na njia za kupita, yani serikali ifanye moja, mbili, tatu ili ifikie wapi. Yani yeye hawezi kuiponda kabisa serikali yake akaitukana akaidhalisha hata kama kuna makosa. Huyu kijana anaikosoa serikali lakini hapo hapo anaipa njia za kupita. Huyu kijana mimi nasema ni mzalendo miongoni mwa vijana wazalendo. Narudia tena kusema kwamba serikali kama mnamsikiliza, mnamsikia huyu kijana, basi jaribuni kumtafutia sehemu ili aweze kuifikisha nchi kwa ushauri wake, manake anaweza kaifikisha nchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huyu ni mtu wa kwanza, nimeona ni mtu ambaye yuko mature enough. Umri wake ni bwana mdogo, lakini anaongea vitu vyenye upeo mkubwa sana. Yaani hata kama unakuwa ni mpinzani wa serikali ama unaipenda serikali, huyu kijana lazima umfuatilie na umsikilize, kwa sababu maneno yake yanakujenga zaidi, tena yanakufanya. Huyu nimempenda huyu, elimu yake ina maana kwa taifa la Tanzania ama kwa mataifa ya Afrika. Yaani wakipatikana wasomi wa namna hii, basi nchi zetu hazitakuwa na migogoro ya hapa na pale. Yaani anaweza kawa ni mtatuzi mzuri wa matatizo ama changamoto za Watanzania ama za watu ama za Waafrika. Huyu ni mtu wa kwanza. Na mtu wa pili nimeona anapenda kutumia hekima yake ni profesa. Kuna profesa namtolea mfano, kuna mara fulani kulianzishwa chama ndani ya chama chake. Kulikuwa na chama cha kutoa mikopo. Yeye alishirikishwa kama mwenyekiti, yani atoe baraka zake ama akisimamie, atoe kauli kukisemea kile chama. Ukumbuke yeye hakuwa mwanachama, yani yeye sio mwanzilishi, wanachama wake ndio wameanzisha. Alipoletewa proposal, yani alipoambiwa bwana, sasa wewe hebu kitangaze chama chetu, yani chama kile cha kusaidiana wenye ndani, yule bwana alitoa kauli moja akasema, mimi niko pamoja na nyinyi, lakini kwa sasa anzeni, siwezi kuingia moja kwa moja, nendeni, mkifika sehemu na mimi nitatia nguvu zangu.
Mara ya kwanza alivyoongea vile, hata mimi nilimwona kama ni mtu ambaye kwa nini anashindwa kusapoti watoto wake. Ni sasa leo watoto wako wanakuja kukuomba, baba tusaidie pesa ya mtaji fulani, alafu naambia anzeni nyinyi, mwisho wa siku na mimi nitatia pesa yangu ama nitatia ushauri wangu ama nitawatangaza. Unajua hili jambo ni gumu sana. Kama mzazi unataka maendeleo ya watoto wako, huwezi kusema anzeni, lazima nawe utatia mchango wako. Lakini kumbe yeye alifanya vile aliangalia mambo kwa upeo mkubwa. Ndio maana namuita huyu shujaa na ni mtu ambaye mwenye upeo kwa sababu alitumia hekima. Kumbe alifanya vile akiwa anajua kwamba hawezi kuingia tu sehemu bila kufanya tathmini ya kina, kujua ni watu wa aina gani watakuwa kwenye kile chama, itakuwaje. Mwisho wa siku aliangalia aibu. Yeye ni mtu mkubwa, kauli yake inawezekana ikawa sheria sometimes, kauli yake ikawa ni kubwa kwa watu wengine, akaaminisha watu wajiunge. Mwisho wa siku kukatokea chochote cha kutokea, yeye atakuwa ni muhusika mkubwa. Ndivyo ambavyo mimi baadaye nikaja kumuelewa hivyo, lakini mara ya kwanza sikuelewa, kwa maana kile chama kilikwenda baadaye kikaja kikafeli, yani kukapatikana kama mambo kidogo sio mazuri, umeona? Sasa jiulize, yeye kama angekuwa ni mmojawapo kutoa kauli kushangilia waingize watu pale, ashawishi watu wajiunge, mwisho wa siku na yeye angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshawishi watu kufanyiwa mabaya ama bahati mbaya yote ambayo imetokea katika kile chama. Sasa huyu naye nimemwona ni mtu ambaye anaangalia mambo kwa kina. Sasa nimezungumzia hawa wasomi wawili tu, wako wengi wa namna hii, lakini hawa wawili ndio ambao mimi nimekaa kwa kuwasikiliza na kushuhudia mambo ambayo wameyafanya, ndio maana nikaona niwatolee mfano kwa siku ya leo. Wako wengi, lakini tuanze na hawa wawili. Sasa hawa mimi wamenivutia sana, namna ukosoaji wao, namna ya kuangalia mambo kwa elimu zao. Sasa msomi yoyote Mtanzania ama Mkenya ama wewe ni msomi, basi angalia, yani tazama mambo kwa upeo mpana. Sasa ni kwa nini nimeongea haya yote? Nimeongea haya ni kwa sababu kwamba hapo Tanzania kuna baadhi ya bwana mmoja na wenzake, yeye ni msomi wa sheria, ni mtu mkubwa sana, lakini anatoa maoni yake kama Mtanzania huru, kwa sababu katiba ya nchi inamruhusu kama ambavyo sisi wengine inaturuhusu tuzungumze. Wanaikosoa serikali ni jambo jema kabisa. Kama serikali inakosea, kukosoa ni wajibu, kwa sababu inasemekana iko kwenye katiba. Na yeye mara nyingi anazungumzia vipengele vya sheria, yeye ni mtaalamu wa sheria. Lakini mimi kitu ambacho najaribu kumkosoa hapa ni namna gani anavyoichambua sheria. Yeye kama kweli anataka watu ifuate sheria, manake aandae darasa. Huo ni ushauri wangu kwake, aandae darasa, kwa sababu sisi wa Afrika hasa wa Tanzania hatuna tamaduni za kujua sheria za hasa za kwenye katiba, yani kujua katiba. Hata mimi mwenyewe leo ukiniuliza baadhi ya vifungu vingi vya katiba sivijui. Yani Watanzania asilimia labda wanaojua katiba vizuri labda ni 5% ama 10%, wamezidi sana 20%. Sasa watu zaidi ya milioni 60 wanaojua sheria ni watu kama milioni 1. Sasa utasema hiyo katiba, hata ukiniambia leo nifuatilie katiba inahusiana na nini, sio jambo baya, kwa sababu inawezekana nyinyi wachache ambao mnajua sheria ama mnajua katiba, huenda ikatusaidia sisi ambao hatujui, lakini basi tuelekezeni vitu vya maana. Namuongelea huyu bwana, manake yeye mara nyingi katika maelezo yake ananukuu vipengele vya hatari hatari tu. Mimi naweza nikasema ni vipengele vya hatari kwa sababu katiba ninaamini ina mambo mengi sana. Yaani katiba ina mambo mengi sana, kuna wajibu wa rais, kuna wajibu wa mwananchi, kuna vitu vingi sana. Lakini yeye maelezo yake mengi sana anasema kwamba anailaumu serikali kwa sababu inazuia maandamano. Serikali mara nyingi inazuia maandamano, lakini huenda inazuia maandamano kwa sababu wana sababu zao za msingi. Lakini huyu bwana yeye anasema Mtanzania ana haki ya kuandamana. Mimi nakubaliana na yeye kabisa kwamba Mtanzania ana haki ya kuandamana, lakini huko kuandamana anaandamana katika jambo gani? Lakini kimsikiza yeye anasema Mtanzania inabidi uandamane tudai katiba. Yaani yeye anasema Mtanzania andamana udai katiba. Tena msomi huyu anakwenda mbali zaidi, anasema unaona, wakati wazee wenzetu wazee wa Kenya, alitolea mfano Kenya, wazee wa Kenya wako wanaandaa watoto wao wasome wajue mambo mengi, sisi wazee wetu walikuwa wanacheza bao. Yani alitukana hata wazazi wake kwa sababu yani hawakuwa na uwezo wa kumpeleka shule, walikuwa wanacheza bao, lakini watoto wa Kenya walipelekwa shule wakaijua katiba. Sasa utaona kwamba huyu ni mtu mwenye elimu, lakini mbona elimu yake anaitumia vibaya? Kwa sababu leo ukiniambia kwamba na watoto wa Kenya wamesoma, Alafu hao wao waliandamana mara fulani kudai katiba na katiba imepatikana, lakini watoto hao hao ambao wamesoma, inawezekana vipi baada ya kupatikana katiba wanaandamana tena? Sasa maana ya kuandamana mara ya kwanza ili wapate katiba kulikuwa na maana gani? Sasa kama walipata katiba kwa kuandamana na baada ya kupatikana katiba wanaandamana tena, sasa ni kitu gani kilichosababisha katiba imepatikana na bado wameandamana? Sasa wewe msomi unapomwambia Mtanzania haki yake ya msingi ni kuandamana kwa sababu Wakenya wameandamana, jiulize kwamba okay, huko ambako wewe unasema waliandamana wakapata katiba, na mbona wameandamana tena kwa sababu ya katiba? Yani wana katiba nzuri na bado wameandamana, na sio yeye peke yake, wako wengi sana wanazungumzia katiba. Sasa kiukweli wasomi wa namna hii kidogo mimi nasema kama hawataki kupewa, yani tusiwape sana airtime. Wao wanavyoshauri serikali na sisi tuwashauri kama hivi, yani waje na hoja nzito, hoja nzuri kwa wananchi ama kwa Watanzania, ili hata kama wanakusikiliza ama wanakufuata wakufuate kwa hoja nzuri. Lakini wewe unazungumzia swala la maandamano wakati katiba kama katiba ya nchi ina mambo mengi. Sasa kwa nini ufundishi mambo yote ya katiba ili Mtanzania mwenyewe achague? Lakini okay, kama haki ya Mtanzania kuandamana, sasa unadhani Tanzania kila tatizo likitokea tuandamane? Of course Tanzania ama nchi za Afrika zina matatizo mengi. Leo natuambia tuandamane kwa sababu ya katiba. Kweli tutaandamana, itapatikana katiba, lakini uchumi wa nchi uko vibaya, wananchi inabidi waandamane, uchumi ukae sawa. Yaani kuna vitu vingi katika nchi ya Tanzania ama nchi za Afrika yaani havijakaa sawa bado. Kwa hiyo inabidi sisi tuandamane mwaka mzima, hata miaka 3 ndio nchi zitakaa sawa. Sasa kiukweli nyinyi wenzetu ambao mmesoma, tumieni elimu zenu vizuri katika kuhamasisha. Lakini mtu huyu huyu namnukuu tena, yani ama katika maelezo yake anasemaje? Tuitoe CCM tuchague chama fulani ambacho amekitaja na kipenda, Chadema. Anasema Chadema ni chama kizuri, lakini wakati fulani yeye mwenyewe anasema kwamba katika hiyo chama cha Chadema anasema yeye anakiamini, yani anaamini Chadema ndio chama ambacho kinaweza ikaivusha nchi ya Tanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sikatai, hayo ni mawazo yake, sawa, ni maono yake. Sasa mimi ninapomwangalia yeye simwangalii kama ni mwanachama wa Chadema ninapomsikiliza, kwa sababu kuna Tanzania nzima sio wote wana Chadema. Sisi wa Tanzania kuna wengine wana vyama vya CUF, si wana TDC, chama gani unaitwa ACT, kuna CCM. Sasa leo unapozungumzia wewe msomi wa kitaifa unazungumzia chama fulani, maana yake sisi unatuchanganya, hatukuoni kama una maana sana. Ni bora usimame kama mwenzako yule bwana nani, huyu bwana Thabiti, yeye hata kama ni CCM humjui kama ni CCM, anaikosoa serikali, anatoa njia zenyewe sio za chama, anatoa njia zile za kitaalamu. Lakini wewe unatupa njia za chama. Okay, mimi niende na akili yako kwamba okay, chama cha Chadema ndio chama kinachoweza kutufikisha mbali. Lakini je, wewe kwa upeo wako wa usomi wako unavyotuambia kwamba ama upeo wenu, je, unapotuambia Chadema ndio chama pekee kinaweza ikaivusha Tanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kivipi? Yaani katika mambo gani mtu aminishe, yani aminisha watu kwa vitendo. Ukimsikiliza asema nimesoma katiba yao, nimesoma sijui nini wasema kanuni na nini, nimeona kanuni zao ziko sawa. Hivi jamani, kuna chama gani katika nchi za Tanzania kanuni zake ziko mbaya? Ama amesoma sera zao, amesema sera za Chadema ziko vizuri sana. Unaona, sasa nikimsikiliza yeye kwa kauli yake anasema sera za Chadema ziko sawa. Twende na akili yake kwamba kweli sera za Chadema ziko sawa. Hivi tukiangalia ile sera za CCM kweli haziko sawa? Maana yake yale ni makaratasi watu wameandika. Hivi mtu unapoamua kumtongoza msichana, unamhitaji kimapenzi, utaenda na sera mbovu? Maana yake hao wote lazima watengeneze sera nzuri kwa wananchi. Chadema itaandaa sera nzuri kwa ajili ya kuteka akili za wananchi, waone hawa watafanyiwa matakwa yao ya kwenye sera. Na hata CCM alikadhalika wanatengeneza sera nzuri ili kumpata mwananchi ampigie kura. Lakini mwisho wa siku utekelezaji wa hizo sera, je, wako watu watekelezaji? Naongea hivi ni kwa sababu kwamba we bwana, kama ungekuja na hoja za kusema sisi hataki chama, chama sio kitakachompeleka kukomboa maisha ya Mtanzania ama Mwafrika, sio chama. Kwa upande wangu mimi nasema binadamu, yani mtu binafsi ndio anaweza akaikomboa nchi. Yaani ukiniambia wako wazalendo katika Chadema, kuna mzalendo fulani fulani fulani, ututajie kwa majina, hapo nitakuelewa. Ama uje hata kwa upande wa CCM utuambie Katika CCM pia wanaposema CCM ni nzuri, basi waseme chama, waseme mtu, kwa sababu uongozaji wa nchi sio katiba kama katiba, kwa sababu nyinyi mnasifia katiba za nchi mbalimbali. Utasikia mtu kama huyo msomi anasema Marekani una katiba nzuri, sijui wapi na katiba, Uingereza una katiba nzuri. Sasa ndugu yangu, hivi unataka kusema Marekani na Tanzania, unataka kulinganisha katiba ya Marekani na Tanzania kweli? Wewe ni msomi unakuja kutuambia mambo ya Marekani, eti Marekani si mwaka 75 ilikuwa hivi na hivi, sijui China ilikuwa hivi. Si kweli. Yaani ukisema Mtanzania ama Mwafrika na Mwingereza, hawa watu wawili tofauti kabisa. Sasa leo unapata kusema mambo ya katiba za Uingereza uzilete Tanzania, hayo pia ni makosa naweza nikasema, na unatupeleka mbio sana. Sasa basi, take yangu ni kwamba leo kama utaniambia kwamba nchi iongozwe na mtu mzalendo, tutafute, yani wewe usimame mbele za watu useme nchi ipate wazalendo, yani viongozi yani kama rais yeye mwenyewe awe mzalendo namba moja, ni mzalendo namba moja, atafute wazalendo wenzake katika makatibu wa wizara, mawaziri, chama chao kitafute wale wabunge wenye maana, yani wazalendo. Hao Chadema ambao mnasema ni kweli wanaweza ikaifikisha nchi mbali. Mara fulani pia nakumbuka huko nyuma kidogo, na hata sasa nimewahi kusikia minong'ono, lakini nazungumzia nyuma, hata wao wenyewe ni shahidi, walikuwa wanamzungumzia Bwana Kikwete. Nianzie pale kwa Kikwete. Kikwete ni mtu ambaye yeye anachekacheka sana, ni mtu ambaye yani hana maamuzi, sio mtu wa kawaida kawaida, yani ni mtu simple. Wakasema apatikane rais mkomavu, rais mgumu. Haya, sasa nirudi nyuma. Mungu, ukiongea jambo Mungu inakuwa ni dua, dua ikasikika, kikaja chuma Bwana Magufuli, akaja Magufuli. Kwani Chadema hawa wao ndio walikuwa wamemtukana Chadema, wamemtukana Magufuli wakasema ni dikteta. Wao ndio walikuwa wamemshambulia kwa maneno, hawa waliona ni mtu ambaye kama hakustahili kushika ile nafasi, na wakati mwingine huenda walifikiria hata asingezaliwa katika nchi ya Tanzania. Lakini yule ni mtu ambaye alikuwa anamtaka rais ambaye yuko straightforward, mtu ambaye anaweza akawa na maoni. Kwa upande wangu mimi leo ukiniambia rais mzuri, hata yeye namuona ni marehemu alikuwa ni rais mzuri, lakini Chadema nyinyi mlimkataa mkasema kwamba yule sio rais mzuri. Sasa tutashika lipi? Iko chama unachosema kwamba kina sera nzuri, mlisema yule Magufuli nani Kikwete anachekacheka, akaja mtu mgumu, mnasema huyu hafai. Sasa mnataka nchi iendeshwe kivipi? Sasa basi ni kwamba mimi sipingi labda wewe kuwepo kwenye chama fulani, kama wewe ni Chadema ama ni ACT Wazalendo ama ni CCM, basi simama kwenye chama chako kutetea huku kwenye siasa zako. Lakini unapokuja kwenye taifa kama taifa kuzungumzia ili kusaidia wananchi wa nchi, mimi nadhani wewe usizungumzie chama, usizungumzie chama fulani, hapana. Ukizungumzia chama unatuchanganya na unatukosea, kwa sababu iko chama ambacho unachokitetea ama unasema kisafi ama hakina tobo, sisi tunaona matundu mengi. Ni sawa sawa leo uje useme CCM iko hivi na hivi, wakati sisi tukikaa hivi tunakiona CCM yenyewe ina matobo. Hapo tunaona kwamba elimu yako na yenyewe kidogo inayumba, ama wewe unatushawishi tujiunge kwenye vitu ambavyo huenda vikatuingiza kwenye shida zaidi. Kwa hiyo mimi nasema hata hayo maandamano mnasema wananchi waandamane tudai katiba, mimi nasema usidanganye wananchi na wala usishinikize wananchi. Lengo halisi, kama unahitaji kusaidia nchi, kwanza fundisha watu katiba. Yaani wafundishe katiba, ikiwezekana wewe ni mtu mkubwa, andaa channel yako watu wajifunze katiba kupitia wewe, waijue katiba yote. Then hata ukimwambia twende kwenye maandamano kudai haki zetu kikatiba ama tudai katiba, mtu angalau aijue katiba yangu, mimi naenda kudai kitu moja mbili tatu. Lakini katika maandamano hayo mnaweza kudai vitu vitatu tu: rais, ukomo wa madaraka wa rais. Sasa hivi ni kila Mtanzania atakuwa rais? Maanake hapo utakuwa unatetea wachache ambao wanatamani hizo nafasi za urais. Sasa kama ni msomi unatetea maslahi ya wachache, elimu yako ina maana gani? Kama wewe ni msomi unasema watu waandamane ili katiba ibadilishwe iwekwe kipengele cha kwamba rais ukomo, yaani sio kuna yaani rais asiwe na madaraka mengi. Sasa hapo utakuwa umemtetea Mtanzania ama umemtetea mtu fulani. Kwa hiyo mimi nasema kama unataka kutetea katiba, fundisha watu kwanza katiba waijue, lakini after kujua katiba, sasa hapo ndio watu wachague waende waibadilishe ama waendelee nayo. Lakini kingine ni kwamba unapoamua kusaidia taifa, basi usipick side, yani usipick side, yani kwa maana ukabaki chama cha CCM ama ukabaki Chadema. Simama wewe kama wewe, toa mapungufu ya serikali, lakini onyesha njia.
Leo natuambia tuandamane. Tanzania sio watu wa kuandamana, na hata tukiandamana tunadai nini? Mimi nadhani sasa kama unataka kweli watu wasaidie, usaidie nchi, mimi mawazo yangu sasa, labda nitakuwa napotosha ama ni vipi, labda uniambie kila mtu ambaye ameshika madaraka, kwa mfano wale wenye nafasi za wenyekiti wa serikali za mitaa, wale wa madiwani, wabunge, yani wale wawe na dhima na wananchi. Sasa anzia maandamano kwa wananchi, kwa maana leo mbunge wetu yuko bungeni, hajawahi kufanya kikao hata siku moja kutuambia kwamba mimi nilipeleka mswada fulani ama mlinituma kitu fulani, nimekipeleka bungeni kilikataliwa, kurudisha majibu. Wabunge wengi wafanye hivyo. Mbunge akichaguliwa, na sio wa CCM tu, hata wa Chadema wenyewe sidhani kama walifanya hivyo. Yaani wao wanapiga tu makelele kupinga tu, wanapinga, lakini hawajawahi kurudi hata siku moja kwa wananchi. Unajua ni sawasawa kwamba mtu umetumwa na mzazi wako, bwana nenda sehemu fulani kaongee hiki na hiki na hiki, maanake lazima ukienda urudi na majibu. Baba, nimekwenda nimeongea hiki na hiki, nadhani ulinisikia, sasa nimejibiwa hiki na hiki, nifanyeje? Urudi kwa wananchi. Lakini wabunge wengi wakishapata madaraka wamekimbia hata majimbo yao, hawarudi hata kufanya vikao na wananchi wao kuwapa marejesho. Yaani mbunge anashindwa hata kuandaa vijana watano sita kwa hata bodaboda mbili. Sasa mimi nadhani kama unataka maandamano, ni bora ufanye maandamano ya namna hiyo, yaani mbunge akipitishwa, alafu ikifika sehemu hajaja hata kufanya vikao, hajaleta chochote cha kusaidia wananchi, huyo watu wakiandamana kwa jimbo hilo atolewe, ni sawa. Lakini leo huwezi kutuambia tuandamane kwa sababu ya katiba, hapo utakuwa unatukosea sana. Sasa nadhani wewe ni msikivu na wenzako, kama nyinyi elimu yenu inatumika kwa ajili ya kusaidia watu, nchi, basi ongeleni masuala ya nchi, ongelea mambo ya nchi, ongeleni mambo ya nchi. Lakini ukiongelea mambo ya chama, sisi hatutakuelewa. Wewe mtu mkubwa, una nafasi kubwa ya nchi, wewe unasimamia nchi, unazungumzia chama kweli, si unatuchanganya. Kwa hiyo mimi nasema nyinyi wasomi bwana, tumieni elimu zenu kwa manufaa ya nchi, sio kwa manufaa ya watu binafsi, wewe na wenzako. Hapana, hapo mtakuwa mnatukosea sana. Naamini wewe ni msikivu na ni mwelewa, na mimi nitakuwa umenielewa. Asante sana.